We, Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana na watendee mambo mema. Kuona ni adhuhuri njema ametupea. Leo ni Thursday na ni siku njema hapa ametupa kama Mungu tuweze kumwabudu na kuomba na kushikiliana katika mioyo yetu. Haswa nyakati hizi tunahitaji kutiana nguvu, kushikiliana, sababu hivyo hiyo ndio kazi ambayo tumeitiwa na Jehova. Haleluya. Tutaweza kubarikiwa na kutendewa mambo mema. Mimi nataka tuingie kwa maombi pia, sababu ni vizuri kuomba. Kitabu ya Yohana Mtakatifu 4:23 inasema hivi. Inasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema mambo na Mungu mwenyewe hapa, na anasema kupitia Yohana ya kwamba wakati utakuja, na tayari wakati ushafika. Utakuja na tayari wakati huo ushafika. Anasema ambao wamwabudu halisi, halisi. Halisi ni kusema true worshipers. Hivyo Biblia inaongea vizuri kuhusu kuabudu Mungu. Mungu hataki tu tumwabudu, hataki tu tumuombe, hataki tu tumshukuru, hataki tu tufanye kumuinua, either ni kwa maombi ama kwa maibada tu tumuinue. Anasema wakati utakuja kupitia Yohana na ushafika, ambao waabudu halisi. Kwa hivyo kuabudu Mungu ni lazima tuwe tuko na uhakika ni nani tunaabudu. Bwana asifiwe. Lazima tuwe tuna uhakika whom we are talking about. Tunaongea Mungu na Mungu, tunaongea mambo ya Mungu aina gani? Sababu anaambiwa hata kama wakati utakuja na umeshakuja na ushafika, ni lazima wamwabuduo Mungu wamwabuduo na kweli na roho. Na hao walio na kweli na roho ndio waabuduaji halisi. Bwana asifiwe. Ndio watu halisi kumwabudu Jehova. Kwa hivyo wakati ambapo umejazwa na roho, nimekuwa nikisema mara nyingi, chunga roho aliye ndani yako, chunga hiyo kitu, chunga huo mwito, chunga hiyo utakatifu wako. Ni sababu bila utakatifu unaweza fanya mambo mengi na ikuwe abu. Hata hii huduma huwaga tunahudumu, huduma naambiaga watu, hudumu lakini ndani yako uhakikishe kuhudumu kwako kunafuatana na utakatifu. Sababu na huko nje kuna watu wanahudumu lakini hawana utakatifu. Na huko nje kuna wengi. Si Mungu alisema masiku ya mwisho kutakuja manabii wa uongo na ukwe? Na Mungu akasema aje tutawafahamu na matunda yao, yaani na mazao yao. Mazao ndio itafanya tujue. Kwa hivyo hapa tumefika kama Wakenya ama kanisa, lazima tuelewe ya kwamba tunaweza penda sana kumwabudu Mungu na ni lazima tumwabudu sababu tuko duniani, lakini akasema saa inakuja na ishafika, Yohana mwenyewe. Na akasema waabuduo halisi waweze kumwabudu Mungu katika kweli na roho, katika roho na kweli. Kwa hivyo mtu yote ambaye anataka kumwabudu Mungu lazima akuwe na kweli ndani yake. Haleluya. Lazima akuwe na ukweli ndani yake. Lazima akuwe na uhakika ya kwamba ni Mungu gani anaabudu. Kama ni Mungu aliye hai, aliye mbinguni, mwenye mbingu na ulimwengu na vitu vyote tunaonaga, lazima huo mtu ahakikishe ya kwamba ni mtakatifu na hakuna lingine. Bwana asifiwe. Awe mtakatifu na kusikuwe na lingine. Ndio naye Roho Mtakatifu ambaye anahitaji kuwa ndani ya Wakristiano aweze kuingia ndani ya ule mtu. Haleluya. Naye ule mtu aweze kumwabudu Baba ama Mungu katika roho na kweli. Kwa hivyo pastor, kuna watu wengi ambao humwabudu Mungu. Okay, wanamwabudu Mungu na ushuhuda, wanamwabudu Mungu na matoleo, wanamwabudu Mungu pengine anakuja huduma kama ya siku ya leo ama zade kanisani ama ushirika, ama wanamwabudu na njia nyingi ambazo tunasikiaga ni njema tukiwa duniani. Lakini kitu ya muhimu kujiuliza ni ya kwamba kama mtu ako katika hali ya kweli na roho, mnaelewa hivyo hiyo jambo? Mtu akiwa mtu wa kweli na roho, kuna bali anaendaga. Haleluya. Mtu akiwa kweli na roho, kuna breakthrough lazima apatane nayo. Haleluya.
Mtu akiwa wa kweli na roho lazima aende akifanikiwa. Unajua hii dunia tuko, ukiwa na kweli na roho, roho wa Mungu akiwa ndani ya mtu, mtu huaga ana furaha. Bwana asifiwe. Na hii ni Roho Mtakatifu. Unajua ile Roho Mtakatifu naambiaga watu hii mambo na kweli na roho, unapopata Roho Mtakatifu ndani yako ama ujiunge na kanisa kama hili na uombewe na mchungaji ujaswe na Roho. Sababu tunaombeaga watu, hata watu wakiokoka sisi tunaombeaga wajaswe na Roho. Ama wakati kanisa inaendelea, pengine mtu alikuja ichachi kama ameokoka, na anapokuja kama ameokoka, anapojiunga na sisi haendagi bali bila kuombewa apate msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kitu nitawaambia jioni ya leo ni ya kwamba katika ulimwengu tuko wa roho, nimesema ni gumu sana uende mbali kama hauko na kweli na huyo roho. Bwana asifiwe. That means ujue roho wa Mungu, Roho wa Mungu Sabati kabisa ndiye anatujuaga kuliko venye tunajijua sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Unaona kutoka asubuhi Roho wa Mungu ndiye tu anaweza eleza umeshinda wapi. Bwana asifiwe. Mama Katoto. Okay, mtu anaweza kuwa ametusiana asubuhi akaitana ile majina naitanaga ya domestic animal. Tukiwa church hata Sunday na mtu alitukana na Wednesday, ni nani anaweza jua alitukanana? Ni nani? Si ni roho. Na ndio umesikia watu, pastor, hii mambo sio mageni na wewe. Umesikia watu wanasema ni mimi kuna kitu nafanyaga na niko ndani ya hiyo kanisa lakini sijaipatikana, kwa hivyo hiyo kanisa hainaga roho. Okay, roho hupea mtu nafasi ya kufanya vyote anataka na kumuongelesha atubu mara nyingi, atubu mara nyingi, atubu mara nyingi, atubu mara nyingi. Haleluya. Na ndio sababu mbinguni nasikia Mungu akisema ameita wengi lakini wachache ndio wateule. Kwa hivyo tunapopata roho wa Mungu ndani yetu tunapataka kitu very holy, ama tunapataka kitu kitakatifu sana, kitu kisafi. Na tunapopata ule roho is our helper. Kwa hivyo mtu anapoingiwa na roho ndani yake anapataga kitu, anapataga the helper, msaidizi. Na huo msaidizi bila yeye mtu hataweza. Sio tu okay, sio tu mambo ya kanisani ati atashindwa, mpaka ya boma, ya kazi, yani hata ndani ya society kuna mambo utakuta ya kwamba mtu ameshindwa na kujua venye ataipeleka. Bwana asifiwe. Na leo nitaongea haswa hii Thursday ya leo, sababu tumekuwa nje sana, tumekuwa na Thursday kadhaa hatujakuwa hapa, na already tusharudi na tumekuwa na ruhusa ya Mungu kukua outside, yani kukua huo muda wote hatujakuja. Ni Thursday kama ngapi? Ni tatu mambo hii. As they 3 or 2. Ni mbili. Kuna Thursday hizo ambazo hatujakuwa hapa ndani ya kanisa katika huduma, na sababu tumerejea, kuna mambo ningetaka uelewe, hii mambo na hii mambo na hii mambo unapojikuta ndani yake kama Mkristiano, ukiyafanya ama ukijiassociate nayo, kenye tu unafanya, kenye tu kinafanyikaga ni roho huaga anaondoka kwa mtu. Unanielewa vizuri? Ni roho. Roho ndiye huondoka. Na mahali roho anaondoka, hata Yesu hatabaki. Hapo mnaelewa? Yaani kuna mambo ni kama saa hii Kenya mahali tumefika. Tumesikia kuna okay, kuna watu ambao saa hii wanakosa kuelewa tunaenda wapi, tumetoka wapi. Na roho na hii mambo nikitaja hapa, kuna wachungaji mtaona hapa Kenya wako na shida. Hii mambo nitasema hapa, nitaongea hapa. Utaona kuna wachungaji already neno la Mungu limeanza kusema hawa wachungaji muwajihadha. Hata kama ni wakubwa namna gani Kenya, hata kama wako na majina aina gani, you are there now to be careful with those men and women. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kama utamwabudu Mungu na kweli na roho, ni lazima kuna mambo ambayo ukiyaona ni lazima uwe wa kujua ya kwamba okay, mtu anaweza penda huduma. Na huduma niliwaambia kitu moja ya huduma. Huduma kama hii tuko nayo leo, huduma inakuwa okay, watu wengi huja hapa huduma, tunahubiriaga neno ndio walisikie. Na batu vipawa lazima zifanyizwe kazi. Bwana asifiwe. Lazima zifanyizwe kazi. Kazi yangu ni kuambia mtu ukweli na nimwambie venye kuko akaenda kama Jehova, na ninapomwambia Ule mtu hivyo ni kazi yake kujua on top of kutaka miujiza. Hii kanisa miujiza huwa inatembea. Haleluya. Miujiza huwa inatembea. Na kuna watu hupenda miujiza. Mmejua kuna watu hupenda muujiza na ni vizuri kuupenda muujiza, hakuna mtu anaweza uhate. Lakini kuna watu wanapenda muujiza, wanasahau ya kwamba muujiza hautapeleka watu mbinguni. Kenya kitapeleka mbinguni watu ni utakatifu na kuwa katika kweli na roho. Hapa mnaelewa watu wa Mungu? Kuwa katika kweli na roho, mtu ambaye anaongea akienenda katika kweli na roho. Haleluya. Wagalatia 5:16 inasemaga hivi. Hii mambo nitasoma hapa. The moment uko in the world, tunapozidi kuendelea na huduma na kanisa na hii dunia tuko ndani yake, uelewa wake hii mambo nitataja hapa, mtu anapojiassociate nayo ama ajikute ndani yake, awele ya kwamba ameanza vita na roho. Na roho Sawadika Pesa anakaa your friends. Do you know your friends? Si kila mtu hapa kuna marafiki. Si kuna kitu mnaweza fanyana na rafiki yako muachane na urafiki ukube. Mnajuaga hivyo? Kuna mambo unaweza fanya ama kuna venye unaweza pelekana na rafiki yako fulani, hiyo rafiki ifike mahali urafiki uishe na mkose kuonana tena. Na niwaambie duniani pastor yote akitaka roho wa Mungu ndani ya kanisa lake sio lazima aobebe sana. Hapana. Mchungaji akitaka roho wa Mungu kanisani kwake ni kumpenda tu roho na ajue roho akija ni msafi. Kwa hivyo mchungaji akiwa anajua anataka Roho Mtakatifu kanisani, lazima ajue ya kwamba ni kazi yake kukaa akikemea dhambi. Kama hataongea mambo ya dhambi na kuikemea, Roho wa Mungu atakaa kwa hiyo kanisa. Roho wa Mungu anataka kama mchungaji akiona dhambi anasema hiyo ni dhambi na anaipointi haraka. Sababu Roho ni mtakatifu na anataka macho ya mchungaji ikiona hapa mbele dhambi inaongea mambo hiyo dhambi. Hata kama haitaongea na je, okay, mchungaji hupewa hekima ya kuongea mambo ya dhambi. Na Mungu anaitaitana semina, anasongea mara kama hapa tuko leo Thursday, Sunday, mchungaji kupitia Roho wa Mungu anasaidiwa kupointi dhambi fulani. Sasa mchungaji akiamua kupointi dhambi, haleluya, kuipointi na kuona ni dhambi, asaidie wenye dhambi waache dhambi. Roho wa Mungu lazima adumu kwa ile kanisa, na hiyo kanisa lazima inuliwe zaidi. Bwana asifiwe. Hivyo Roho wa Mungu ni rafiki wetu mwema, lazima tumpende na tujue anatakaga hivi na hivi na hivi, because he is the Holy Spirit. Holy means huwezi mchanganya na kitu kingine. Must be holy and must be holy and must be holy. Bwana asifiwe. Galatia 5:16 inasema hivi. Inasema hivi, na hii ndio kitu nataka tunapoendelea na hii huduma na ulimwengu ni wa roho na kanisa hili, kila mtu aangalie mambo. Hii mambo nitakapoimalizia kuiongea, ndio utaona kanisani. Sema nikaweza. Nitakapomaliza kuiongea hii mambo, unaweza kuta kanisani, hii kanisa wale watu wanaenda mbinguni hawawezi fichwa tena. Na pia wale watu ambao hawaendi mbinguni na wako ndani ya kanisa, lazima uwajue huyu mtu yes ni msmart, anafaa vyema, lakini kupitia mambo nitataja hapa utaweza kuona na mundu huyu kulingana na maundu maya na maya. Yes, yako church but hayuko katika kweli na roho. Ama kanisani ikujagi wenye dhambi. Bwana asifiwe. Inakuwaga na wenye dhambi na tunakuwaga na wao, lakini vizuri kujua dhambi hii mtu hivi anafanya ni vibaya, ndio hata wewe unaweza kujipanga venye utaishi na yeye. Bwana asifiwe. Na venye mtapelekana katika ulimwengu wa roho, sababu ulimwengu wa roho unapokosa kujihadhari watu wengine wako na uwezo. Oh, Biblia inasema kuna watu wanaitwa Diotrefe. Diotrefe ni akina nani? Unajua Diotrefe ni nani? Ai, nani ameisikia neno hilo hapa ya Diotrefe? Mtu alikuwa anaitwa Diotrefe. Diotrefe ako kwa maandiko. Diotrefe kazi yake ni kuharibu kitu yote kizuri. Diotrefe akiachiliwa kanisa kama hii, kama akiwa ndani. Na tunawajuaga sababu ni wale watu ambao wako na uwezo hapa. Okay, tuseme ni church tumetoka. Apelekane na mtu mzuri, uone wamepelekana na mtu mzuri. Tunawajuaga sisi kama wachungaji. Uone amepelekana na mtu mzuri, hata ni mgeni amekuja leo Sunday, tuseme leo, hii Thursday leo ama Sunday amekuja church na ni wana hapo area fulani. Diotrefe Wakati wote utapelekana naye Sabati pesa, hakuna wakati anatiaga mtu nguvu. Hey. Bwana asifiwe. Pastor. Pastor. Diotrephe hana mchezo. Diotrephe hata kanisa ishinde na Mungu aina gani? Hata Diotrephe ni hatari. Kunaweza kuwa tuna harambee iko mbele, kukuja mtu aseme hapa atatupa milioni. Na saa hiyo harambee imebakisha wiki mbili. Diotrephe wapatanie naye pale nje hiyo mtu. Diotrephe ataambia ule mtu hivi, "Hey, umeamua kutoa hiyo pesa yote kanisa? Unajua hii kanisa unaweza toa pesa sana uzote. Na hii church nikawaambia kuna watu wanaweza kuja wakiwa matajiri wawe maskini. Why? Kuna watu wanakuwaga wametajirika na njia isiyo ya Jehova. Na anapokuja hapa tu nimwekelee mikono na kuambiaga hivi, chochote Mungu hajampea lazima kivaketi. Na hapa niko na matajiri wengi kwa hii kanisa na watu wako na mali yao, maploti yao, mashamba yao. Na hajakuwa maskini sababu ile mali ni ligo. Bwana asifiwe. Mtu asiye na mali ligo ama mtu ako na mali amejipatia yeye mwenyewe na njia isiyo ya Jehova, akikuja chachi kama hii awekelewe mikono tu kidogo, hiyo mali ni kuondoka inaondokaga, anaachwa na Jehova, anaanza maisha mapya, na akigojea Mungu na amheshimu anainuliwa zaidi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Diotrephe, pastor, na hapa mshike. Diotrephe dada. Hakuna wakati Diotrephe atakwambia maneno ya kukutia nguvu. Na wengi ni wale wanaweza kukusupport, kukuambia maneno inaleta utoke church. They are so dangerous. We ujaenda kwa mahindi kwa kuta mtu analima kwa mahindi, umeisikia ama in your life umeikuta mtu analimia mahindi lakini ile yote mzuri anaenda akikata na jembe. Yaani nimekuta watu kama hao. We hujaisikia mtu analima shamba lakini anaenda ni kama kusilaliza zote. Yaani ile mahindi yote mzuri mzuri anaenda akiharibu akiharibu. Diotrephe is that. Sasa katika pesa. One day sio lazima tuishi naye hapa. Hii maneno nakwambia sababu in your lifetime itakukuta. Kuna watu ambaye they are that way. Kuna mtu anaweza tembea na mshirika wako ama ingie kwa mshirika wako nyumbani kwa huyo mshirika akose kuwa mshirika tena. They are called Diotrephes. Wanataka na majembe na mamikuki na mapaga. Na wanapokuwa chachi kama hii wagundulike, huwaga wanaleta ukali hujaiona. Na dawa yao inakuwaga ni mkate wa Bwana. Dawa yao wakati unapofika mwenye sio wa kubadilika na sio wa kubadilika. Na Diotrephe wanatakaga sana uongozi, mnajuaga? We, kuna mtu mnaweza kuwa na uchaguzi hii kanisa, mtu fulani awe akitaka kitu fulani akose hiyo kiti, saa nyingine umkose. Diotrephe na wanakuwaga na hiyo inaitwaje? Kikuyu tunaitaka dhaha. Diotrephe huwa wanajua mko na uchaguzi ya charity jiani. Na wana uwezo wa kuja hata kabla mutangaze. Na anakuja anaanza kufanya kampeni na ako na wiki mbili hapa ama mwezi. Na kama kanisa haijajisikia anaweza chaguliwa. Na hata chaguliwa sababu ya Mungu, anachaguliwa sababu ni kuna ibada huwa wanainua. Mnanielewa? Kwa hivyo Diotrephe, pastor, Diotrephe hakuna mahali anaweza ingia pachekwe. Si nimeikuwa na pastor fulani maishani mwangu tu. Huyo pastor wakati wote hata akitafsiri dimi, alikuwa akitafsiri dimi, anatafsiri akiwa na vita ndani yake, vita. Mtu wa vita, vita kila saa vita. We mama, umeiona mtu anaingia kanisani mpaka mchungaji anatetemeka, anashindwa huyu. Yaani anashindwa amekuja. Hata washirika hawa washirika unaona ukiwauliza wengi mpaka hapo tumefika, wanaweza kukuambia washirika tu, wanaweza kukuambia hey, na mimi ni washirika kama 5 10 wakwambia na mimi naonaka fulani nashindwa. Okay, roho ya Diotrephe huwa iko na nimekuambia haigiagi mahali kitu kizuri kiko, we, kitu kizuri kikosa kuchukua. Na batu Diotrephe ni gumu, sio lazima atii mchungaji. Diotrephe haogopagi madhabahu. Hapana, Diotrephe haogopagi madhabahu. Kenya mchungaji anakanya na hapa kisifanywe ndicho anarukiaga.
Haya bana. Ukiona kitu kinakanyanwa hapa ama hii kanisa watu wanaambiwa kukuwa na kuna abiano mambo ifanywe hivi, unakuta mtu anachoka nje hiyo mpango. They are that way. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Diotrephe yeye hupitia kwa mambo yote mazuri akiharibu. Na huyo mtu anaweza kuwa na Diotrephe wengine unakuta wanaungana mikono sana. Haleluya. Hakosagi rafiki. Unaweza toka hii church useme sana usikie mtu mwingine akikwambia siku kumeitizwa pesa sana. Ila wanaitizaga wanapelekaga wapi? Okay. Siwezi toa ingine, hata waitishe nini sitatoa. Na naweza uliza wewe mko mnapelekana home. Wewe utatoa tena mama fulani? Wewe utatoa tena? Unaona venye nakwambia? Wewe utatoa tena. Hajauliza chairman ama treasurer ama wale wengine pesa fulani ilienda wapi? Ilienda wapi pesa? Hajauliza. Bwana asifiwe. Na anapokosa kuuliza hivyo, anakuwa na hiyo roho mbaya sasa ya kuumiza wale wengi. Kwa hivyo nataka kueleza ni sababu as church continues, kanisa inapozidi kuendelea, Servant Kafesa, hii mambo sasa kanisani lazima uandikiwe Diotrephe ndio ule. Bwana asifiwe. Mchungaji lazima ahakikishe ya kwamba Diotrephe anajulika. Sasa mchungaji akisaa kuandikia Diotrephe ni wewe kujipanga venye utakaa na yeye. Bwana asifiwe. Kanisa inazidi kuwa kubwa, kanisa inazidi kuwa kubwa Mama Mboi. Na nilisema hapa wakati mwingine kanisa hii itasoma watu maelfu na maelfu. Sasa ukikosa kujua Diotrephe ni nani, unapata pasta wapi kila saa kumwambia kuna mtu ananisumbua? Bwana asifiwe. Wewe hujaona tumekaa hizo Thursday kadhaa hatuko kwa huduma. Why? Lazima kuna mambo inazidi kubadilika. Hapa kabisa kutoka wewe ukisikia mtu anakuambia anakuambia mambo inaweza umiza your heart. Angalia. Huwezi okay, ni maroho unarushiwa roho na yeye ndio akugonge venye amejigonga yeye mwenyewe, sababu Diotrephe ndiye akwambia ni hatari na kazi yake ni hiyo, kuharibu kila kitu kizuri. Sasa ana uwezo wa kutafuta wewe ukuwe rafiki yake. Kwanza ukisikia church mtu anakuuliza kulingana hapo nimefika, tutaenda Sunday, huyo ni Diotrephe. Mnaulizana mtaenda Sunday sababu mnaenda kwa nani? Na hii kanisa hakuna wakati utakuja Sunday hata moja ikose kuendelea. Diotrephe anaweza zuia uende fellowship. Ni mkali, anaweza kuja kwako akuulize lazima tuende. Hiyo ndio Diotrephe. Lazima tuende. Na unakuta mtu mwingine alikuwa na uwezo wa kufunguka aende ushirika ama aende huduma kama ya kuja hudumu, lakini sababu ya aliambiwa, alikutana. Unakuta mtu anasimamisha mtu kufanyiza. Ukiona mtu anaweza simamisha wewe kuhudumu Mungu, huyo mtu ni hata. Tunaelewana? Sababu akichapwa mtachapwa pamoja. Wakati wa kuchapwa ukifika, ni mtu huchapwa na huyo mtu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukiwa in the church lazima uelewe ya kwamba huu ni rafiki wa aina gani, huu ni rafiki wa aina gani. Bwana asifiwe. Ni Kafeza, ni lazima unaangalia servant Kafeza. Unaangalia mtu fulani, unaona mtu huyu mtu kulingana na mahali tumefika, hata pasta mwenyewe anasumbua mpaka pasta mwenyewe. Wewe mtu anasumbua pasta utamfanya rafiki yako? Si unajua kuna watu walichekelea Elisha na walibidi wagogwe. Walimchekelea kipara. Maana nasema ilibidi itokee mnyama akawakula wo. Bwana asifiwe. Kitabu inasema hivi ndio tuende tukimalizia. 5:16 inasema basi, listen here. Kutoka leo na kuendelea ujuage hivi. Basi nasema enendeni kwa roho. Kwa hivyo katika hii dunia tuko mahali mambo imefika. Unaona hii ni kitabu gani ya Wagalatia? Hii ni na huko ukimalizia na huko na huko. Hii Wagalatia iko na huko mwisho wa Biblia sasa. Na hapa Mungu anasema mpaka hapo tumefika, anasema basi enendeni. Basi nasema enendeni kwa roho. Kwa hivyo hii dunia mtu mpaka hapo tumefika bila Roho Mtakatifu, huu ni mwisho wa nyakati. Simesikia venye sasa mambo ni magumu hata kwa nchi ya Kenya. Huu ugumu mnasikia ni maandiko. Kitabu ya Timotheo inaongea mambo ya hii masiku. Ukisoma Timotheo iko.
Masiku ya mwisho kutakuwa na maugumu, na hiyo maugumu itafuatana na watu wapenda pesa, watu wapenda pesa. Dunia iko hivyo. Watu wa kutusiana. Siku hizi watu wanatusiana. Kuna kutusiana na wengine kuongea vibaya. Unajua kuna tofauti ya kutusiana na wengine kuongea vibaya. Arrogant. Na wengine matusi. Abusiveness. Hiyo yote itafuata masiku ya mwisho. Siku hizi unaweza kuta na hapo unaishi neighbor fulani anatukana na hata ile maneno makubwa. Ile majina makubwa. Unasikia ama mtu amelewa anatukana sababu ni masiku ya mwisho. Itajaa mauzito. Unaweza kuta bwana anatukana bibi. Ama ukute bibi anatukana bwana. Siku hizi watu wanatukanana sana kwa manyumba. Tukana sababu ya mauzi, na hii mauzito inahitaji tu watu waombe. Basi enendeni katika roho na okay, nasema wala hamutatimiza kamwe. Kwa hivyo Mungu kuna mambo iko hapa ana expect ujihadhari sana ukiwa duniani. Wala hamutatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hivyo mwili wako, unaona mwili wako huu hapa umebeba, huu mwili tuko naye kama uniko nao mwili. Mwili ni kitu lazima uichuke kabisa. Mwili ndio tu itapeleka watu jehanamu. Ama hamjuagi? Unaona mwili ndio inakwambiaga hii nguo ni poa. Na we dada unaikuta Githurai ama kwingine town, unakuta hata kuna tumtu tweupe tumevalishwa nguo, unakutaga tumtu tweupe. Na tusalimiana tu tumtu tuko supermarket, tuko kila mahali, tusalimiana tu tumtu tweupe. Sio ona mweusi mimi. Ule tumtu tweupe twingine hatukuwa tumevaa nguo mzuri. Na unakutaka wamama pale. Nguo itamshika kabisa na imtoe mwili wote nje. Na hasa kwa mama. Hapo ni mama unakuta mama amevaa nguo inatoa mwili wake mpaka. Unajua kuna mama ako na pano pano hivi. Wanono kiasi wako na mafuta, unakuta mwili umejichora kwa hiyo nguo yake. Blouse na pia na huku chini unakuta yani mwili wake umejitoa. Hiyo ni njia moja ya kuonyesha kwamba huo mama tamaa za mwili zinamuogopa. Bwana asifiwe. Hamutatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hivyo tukiwa katika ulimwengu wa roho, lazima uwe mtu wa kukataana kabisa na ile mambo mengine mwili unakuambia. Si mnaelewa vizuri? Si unaona Yusufu alituonyesha mfano mzuri. Yusufu mama fulani akampenda wa mfalme Potifari na akataa kulala na yeye. Alikubali ama alikataa? Eh? Si Yusufu alikataa? Wanaume wale ni wengi wanaweza kataa hiyo. Si ni kusema wanaume wengine ni kusema imejileta yenyewe. Imejile? Si ni amenipenda kwani ai. Lazima tukose kutimiza kamwe tamaa za mwili. Tamaa za mwili ni wewe, mwili unakuambia kumenyeza zadi, kumenyeza zadi. Kwa nini usikie mwili? We, si mnaendaka kwa duka, si watu wanaendaka kwa suka kukua, kwa duka kukua kumenyesha. Si unaendaka mpaka Githurai na wengine miguu kwa kumenyesha. Lakini zadi kuna kamvua kanaweza nyesha zadi asubuhi. Masaa fulani tu kanyeshe tu, na unajua hiyo mvua inapokoka mabati mvua ya zadi mtu anasikia kama ni El Nino kabisa. Unasikia mtu amesema atapata ataelewa. Si nitamupa sababu ni mvua. Tamaa za mwili lazima tamaa mwili unatamani tu kukosea Jehova. Ni haleluya. Okay, imesema hapa 17. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho. Mwili hutamani kabisa kushindana na roho. Ukikosa kusikione na hapa mshike Pastor Felista. Mtu ako na pati tatu zinaongeaga ndani yake. Na hapa ndipo mama ambayo unakutaka kuna watu wanasemaga Mungu anaongelesha. Na watu wengi wao huwa wanasema hivyo, mimi naweza kuangalia hivi nishindwe nini mtu anasema. Mtu ako na pati tatu zinaweza ongelesha yeye. Mtu anaweza ongeleshwa na mwili. Mwili kabisa. Hujai kula ugali mchana ukakuta mwili unakuambia lala. Ai. Nani ameikuta mchana amekula ugali anaanza kulala? Gai, mtu menya dada. Hujai kula ugali umepumzika mchana ukasikia unasikizia. Abandika waboi. Ndani ya mtu kunaongeaga vitu tatu, mwili na mwili inaweza mtu. Na watu wengi unanewa na mwili. Mpaka wengine wananenagwa na mwili wakaanza kanisa na wanaenda wanaanza. Kuna mtu anaweza nenewa na mwili,